Mtazamaji unaonitazama kwenye TV hii ya Bishop Itaeli Sumari, mtumishi wa Mungu Itaeli Sumari, Mungu amekuwa akimtumia kwenye neno na miujiza ya namna nyingi sana. Mungu amekuwa akimtumia kuponya watu wake. Mungu amemtumia kwa miujiza mikubwa sana. Unapotazama televisheni hii wakati huu sasa hivi, ninakuletea ushuhuda wa dada huyu ambaye Mungu amemfungua kupitia huduma hii. Na katika shuhuda hii itakujenga na wewe. Inawezekana unapita mapito, unapita maeneo ya changamoto mbalimbali za maisha, lakini kupitia shuhuda hii Mungu atakwenda kukuinua na wewe katika jina la Yesu. Dada, unaitwa nani?
Naitwa Ndewango.
Dewango. Mwenyeji wa wapi?
Wanambala.
Hebu niambie, tangu umekuja au umekuja kwenye huduma hii, ilikuwaje kwaje mpaka ukaja kwenye huduma hii?
Mimi nilikuwa naumwa kwa muda mrefu, nilikuwa nasumbuliwa na goita. Nimetumia dawa sana nyingi mpaka kwa Wahindi huku mjini, dawa za kienyeji, lakini hazikunitibu. Lakini nilipofika kwenye matibabu haya ya mchungaji Itaeli, ndio hapo akaniombea nikapona.
Ngoja kwanza, ngoja kwanza, ngoja kwanza. Yaani ulikuwa umeshikwa na goita. Kuna mtu anakutizama sasa hivi ajui goita ni nini. Kwanza anaona ni kitu cha kigeni kabisa. Anakutizama lakini hajui goita, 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 goita. Hivi unaweza kuelezea kidogo goita ni nini?
Goita ni kitu ilikuwa kimevimba kwenye koo.
Goita ni kitu kilichokuwa kimevimba kwenye koo. Mtazamaji wangu, kama hujui goita, goita ni ugonjwa hatari sana. Ni ugonjwa ambaye matibabu yake ni ghali sana, na ikiwa goita imekupata kwenye maeneo magumu kidogo kimatibabu, kwa kweli wakati mwingine inakuwa ngumu hata kwa madaktari. Wewe goita isikie kwa mwingine. Hebu niambie, baada ya maombezi nini kikafanyika?
Mimi baada ya maombezi ni kwamba nilikuta nimeombewa, niko huko chini, sijui niliko. Nilivyoamka nikajikuta imeisha kabisa, sina tena.
Yaani kirahisi hivyo tu. Na uliwahi kwenda hospitali kwa ajili ya tatizo hili?
Nimeenda sana, nimekula dawa sana.
Yaani umekula dawa kama chakula vile. Yeah. Yesu anafanya. Yesu anafanya. Sasa baada ya kuja kwa mtumishi wa Mungu, kwanza wewe ulijuaje juaje kwamba kuna mtumishi wa Mungu yuko hapa Nambala anaweza kuniombea nikapona?
Kwanza alianza mtoto wangu, kwa hiyo ndio ananileta kwenye maombi. Alipopona sasa na mimi ndio nikasema ngoja na mimi niende. Ndio nikamweleza mchungaji, wakati mtoto anaumwa sikumueleza na mimi naumwa. Mtoto akapona kwanza, baadaye ndio nikaeleza la kwangu.
Mtazamaji wangu, huu ni ushuhuda wa dada yetu. Yeye alikuja kwa ajili ya mtoto, lakini Yesu akampa ya kwake. Kwa Yesu ni kuzuri. Unaweza kuja kwa ajili yako, anakupa na nyongeza. Kwa Yesu ni kujumlisha jumlisha. Hebu niambie, sasa hivi unajisikiaje? Yani ile furaha ile ladha ya kupona, furaha, unajisikiaje? Au unaweza kuambia nini watazamaji wanaokutazama wakati huu?
Yaani nawaambia watazamaji, yaani waje kwa Mungu kwa sababu ndio mweza yote. Mimi nilipofika hapa nilikuwa sinaga amani, lakini nina amani ya kutosha, yaani nina amani mpaka inapitiliza.
Ya, alikuwa alikuja hapa ana amani. Asante sana, asante sana, Mungu akubariki. Mtazamaji, haya ndio mambo yanayofanyika katika madhabahu hii tuliyopo hapa. Waswahili wanasema usife na tai shingoni. Yesu yuko hapa, unaponywa bure bila malipo yoyote.